Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao kama mtu hatakuwa nao hawezi kumwona Baba. Hapo hatuna shortcut, hatuna lugha laini. Utakatifu hauvuki na kitu kingine chochote. Huendi na marafiki ulionao, huendi na watoto, huendi na wazazi, huendi na mchungaji, huendi na muumini mwenzako au rafiki yako, huendi na akaunti ya benki, huendi na certificate wala tuzo yoyote. The only thing, kitu pekee unacho cross over with, unachovuka nacho kutoka kwenye maisha ya sasa kwenda kwenye maisha ya milele, kitu pekee unachovuka nacho ni uhusiano wako na Mungu. Ndio uliozaliwa nao na ndio utakaoondoka nao. Utakatifu, period, nukta. Ndio maana Yesu anakazana kusema itakusaidia nini ukipata ulimwengu wote ukapata hasara ya roho yako, ukawa ndio Miss Tanzania, ukawa ndio Miss World, ukawa ndiwe mwanafunzi wa kwanza chuo kikuu au sekondari, ukawa ndiye mwenye nguvu kuliko wote wale wanaitwa masuperman, ukawa ndiye tajiri mkubwa kuliko wote, ukawa ndiye mzuri mrembo kuliko wote, mwenye nguvu kuliko wote. Okay. Baada ya hapo unapomaliza maisha ya duniani miaka 70, ukiwa na nguvu sana miaka 80, huko unakovuka my dear, hamna mwisho. Sio miaka 70, sio miaka 700, sio miaka 7,000, ni forever, ni milele. Kuna life on earth na kuna life after death. Kuna maisha duniani na kuna maisha baada ya dunia. Maisha ya baada ya dunia ni ya milele, wanaita everlasting. Unaweza ukawa na akaunti imejaa hela, unaweza ukawa na kabati limejaa tuzo, medali, unaweza ukawa na ukuta umejaa certificate za recognition na za achievement, certificate za ukweli, lakini huwezi kumwona Mungu kwa sababu una certificate. Huwezi kumwona Mungu kwa sababu bank account imejaa mpaka imetuna. Huwezi kumwona Mungu kwa sababu una kabati imejaa medali. Huwezi kumwona Mungu kwa sababu hiyo. Kitu pekee unachovuka nacho kutoka duniani kwenda kwenye maisha ya umilele ni utakatifu. Kuna siku moja nilikuwa namsikiliza mhubiri mmoja anazungusha ngumi, mtumishi amekazana kabisa, anasema wenye dhambi hamtaishi milele, wazinzi hamtaishi milele, wachawi hamtaishi milele, walevi hamtaishi milele, sisi tuliokoka sisi ndio tutaishi milele. Nikamwambia mwenzangu, hiyo injili sio ya kweli. Akasema, unasemaje namna hiyo mtumishi? Nikasema hiyo injili haijanyooka. Tutaishi milele wote, wenye dhambi na wenye haki wote, milele inatusubiri wote. Kwa hiyo wenye dhambi msipate shida na wasiwababaishe walokole, na nyie mtaishi milele. Hiyo sio issue. Issue ni wapi milele, maana kuna Jehanamu na Jerusalem, double J. Kuna milele inaitwa Jerusalem na kuna milele inaitwa Jehanamu, double J. Wewe unaenda ipi? Maana zote ni milele. Huendi na tuzo na heshima ambazo leo duniani ukifungua tu mlango wa gari hivi unakuta kapeti jekundu linakusubiri na microphone za waandishi wa habari na kamera za waandishi wa habari. Ile ukifungua tu mlango kutoka nyumbani kwako unaenda zako sokoni, mapicha yanaanza pakachaka, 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 na microphone zinakukimbilia. Umeamkaje leo mtumishi? Watu maarufu hao wamezoea red carpet, wamezoea kamera, wamezoea mic. Ni watu maarufu, wamezoea attention. Upande wa pili, my dear, hamna red carpet. Upande wa pili kuna mzani, kuna mzani tu, na kuna malaika wa zamu kwenye huo mzani. Ukivuka tu kutoka huku duniani umefika upande wa pili, iwe ni kwa ugonjwa au kwa ajali au umelala umeamkia upande wa pili, utakutana na malaika.
Anakuambia karibu sana kwenye milele. Welcome to the eternal side of life. Weka hapa kwenye mzani uhusiano wako na Mungu. Hicho tu ndio tunatakaga upande huu. We mtoto, hicho tu. Mimi nimesoma mpaka PhD 3. Huhitaji hata moja. Sasa hapa niwekee tu uhusiano wako na Mungu. Mimi nimeshinda tuzo za dunia, Nobel Prize, mimi nimeshinda. Huhitaji hata moja. Hapana, hiyo kwanza unayo, si umeiacha kule ulikotoka. Mimi nina certificate zote, nimepata division 1.7 secondary. Huhitaji certificate kama unayo. Unayo kwani si umeiacha kule. Huku kitu pekee ulichovuka nacho ni uhusiano wako na Mungu, ambao hukupata hata muda sasa wa kwenda kusali kanisani. Eti ulikuwa busy unafanya operation za moyo na operation za figo na operation za ubongo, hukupata hata muda wa kwenda kusali. Lakini umefanya mambo mengi duniani, yamekula muda wa hiki kitu kinachohitajika kiwekwe kwenye mzani, na chenyewe ndio kitaamua unaenda kushoto chini au unaenda kulia juu milele. Hiki chenye masizi hivi, chenye kutu hivi, ndio cha kwangu, ndio cha kwako. Hapana, hiki sio mzee, umenichanganya. Ndio cha kwako. Hukukibrush kwa ibada, haukukipiga msasa kwa maombi, haukukisugua kwa neno, ndio hicho cha kwako. Na hali ya hicho kitu hicho kwenye mzani huu ndio itaamua uende kushoto chini, yani Jehanamu, au kulia juu, yani Jerusalem. Hali ya uhusiano wako na Mungu. Ngoja niiboreshe. Tuseme unaruhusiwa kuvuka na akaunti ya benki. Tuseme unaruhusiwa kuvuka na tuzo na medali. Tuseme unaruhusiwa kuvuka na certificate. Umefika upande wa pili na mizigo yako yote. Wanakuambia tua mizigo chini, pekua, pakua kwenye mizigo yako yote, tutafutie utakatifu ndio uweke hapa. Hauhitaji certificate, hiyo rudisha. Hauhitaji bank account, hiyo rudisha. Ina milioni 80, hiyo rudisha. Mimi niwekee kwenye mzani utakatifu. Bila huo huruhusiwi kumwona Mungu. Sasa mimi mbona hawakuniambia? Afu na ndugu walokole walikuwa hata hawaniambii. Sasa mtumishi, malaika, we nielewe tu. Hapa hamna hata hongo wala rushwa. Ulizoea kutoa kitu kidogo, hapa hamna. Weka utakatifu. Itakusaidia nini kupata ulimwengu wote alafu unavuka unaenda upande wa pili, hauna kitu cha kukusaidia kumwona Mungu? Na kuna watu mtavuka, na kama mtaruhusiwa kuvuka na mizigo yenu na tuzo zenu na akaunti zenu na medali zenu, hali ya utakatifu ulionayo, malaika atakwambia mpendwa, wewe hata tusipoteze muda kuweka kwenye mzani, hicho ni cha kushoto chini, kwa hiyo tangulia kuzimu. Next, anayefuata, malaika wanakupokea kuzimu, Jehanamu. Anayefuata anakuja na kitu kiko katikati katikati. Malaika anasema hicho kiweke kwenye mzani tuamue. Mzani utaongea ni kushoto chini au ni kulia juu. Anayefuata, kuna mwingine anakuja na kitu kinang'aa. Kwenye mkesha alikuwepo, kwenye seminars alikuwepo, kwenye ibada alikuwepo, kwenye sadaka alikuwepo, anajua kusali nyumbani kwake, ana neno la Kristo kwa wingi ndani yake, kitu alichonacho kinang'aa. Malaika anasema mpendwa, tusipoteze muda, foleni ndefu, hicho ni kulia juu. Ingia katika furaha ya Bwana wako, na iwe hivyo kwako pia katika jina la Yesu. Na Mungu akupe hiyo katika jina la Yesu.
Msaada wangu hakuna milimani wala mabondeni, msaada wangu ni kwako peke yako. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.